Mahakama ya Rufaa yaamuru madaktari 7 waliokuwa gerezani kuachiliwa huru mara moja, huku mgomo wa madaktari ukiingia siku ya 73 hii leo. Na hayo yakijiri, waziri wa afya Cleophas Mailu atofautiana na katibu wake Nicholas Muraguri walipofika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu afya. Basi leo katika NTV Sasa tutakuwa tunazungumzia kuhusu mgomo huo wa madaktari ambao umeingia siku ya 73 hii leo, pamoja na uamuzi wa mahakama ya rufaa kuachilia huru madaktari hao unamaanisha nini? Basi studioni siko peke yangu, niko naye Jamila Mohamed. Katika bustani ya Uhuru tuko naye mwanahabari Leila Mohamed, na kutoka Mombasa tuko naye mwanahabari Peter Mwangangi, na katika chumba chetu cha habari tuko naye mwanaspoti Seth Olale. Kwa hivi sasa basi, mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja hadi kwa mwanahabari wetu Leila Mohamed ambaye amekita kambi katika bustani ya Uhuru. Leila?
Jen, kama unavyosikia madaktari wamefurahia maamuzi ya mahakama ya rufaa hii leo kuamrisha wanajela kuwafungulia huru maafisa 7 wa KMPDU. Uamuzi huu ukiafikiwa baada ya mawakili kutoka pande zote mbili kukutana kwa dakika 10 hivi nje ya mahakama na kukubaliana kwamba mzozo huu uliopo kwa sasa ni mzito sana na hautaweza kutatuliwa baada ya siku 30 ambazo maafisa hao walitarajiwa kuwa mahakamani. Majaji hao walikuwa Jaji Hannah Okwengu, Jaji Wanjiku na somo wake Jamila Mohamed ambaye ni mwanahabari wetu wa hapa NTV. Lakini kwa sasa kulikuwa na jaji ambaye anaitwa Jamila Mohamed ambaye alitoa uamuzi huu, ikitarajiwa kwamba sasa mazungumzo yatang'oa nanga katika siku 7 zijazo, ikitarajiwa kwamba tarehe 23 mwezi huu vikundi vyote vitaweza kurejea mahakamani vikiongozwa na LSK, chama cha wanasheria nchini, ikitarajiwa kwamba mzozo huu ambao utakuwa umefika siku 80 katika siku hiyo utaweza kuwa umetatuliwa kabisa. Na kurejesha kwako Jamila Mohamed.
Shukran sana Leila. Mtazamaji, Leila yuko katika bustani ya Uhuru ambapo madaktari wamekongamana pale kwa mkutano wao baada ya kupokea habari hiyo ya kuridhisha kutoka mahakamani kwamba wenzao 7 ambao wanajulikana kama CBA 7 wameachiliwa, na tunaarifiwa kwamba wale wote ambao wameachiliwa wataletwa hapo katika bustani ya Uhuru baadaye ili kuwahutubia wenzao. Hii leo tunajadili suala hili kwa kina. Tunaye wakili hapa George Kithi na Daktari Sunday Charo kuzungumzia suala hili kwa kina. Tutarejea, lakini kwanza na kupeleka moja kwa moja hadi Mombasa kwake Peter Mwangangi. Mwangangi.
Not really you know, that negotiated well. But the government doesn't want to train you because they have hospitals abroad where they get they send NSSF money there for the money, not even 10 million came from.
Naam, shukrani sana. Tunakujia moja kwa moja kutoka hospitali hii ya Pandya ambapo zaidi ya madaktari 200 kutoka hospitali kuu za umma na vile za kibinafsi wamekusanyika ili kujadiliana kuhusiana na masuala tofauti ambayo yamekuwa yakiendelea, hususan kuhusiana na mgomo wa madaktari.
Does not want to equip the hospitals as per your standard, because once they buy from abroad, and not really 1v1, and you can be given the chance as a doctor to choose the one, you probably just get them from Chile or other reputable companies that they have no chance of stigma.
Madaktari hawa sasa wanaendelea kujadiliana kuhusu hatua watakazochukua baada ya leo, ikijulikana kwamba sasa madaktari ambao walikuwa wamefungwa wameweza kuachiliwa huru. Kwa hivyo sasa tulikuwa awali tumetembelea baadhi ya hospitali za kibinafsi katika kaunti ya Mombasa. Tumeenda kama tatu hivi katika eneo la Nyali ambapo tumepata kwamba huduma zimetatizika kabisa, ambapo ni watu wamekuwa wakiingia na kutoka, lakini daktari hawajafika kazini kabisa kuanzia jana, na wanasema wao wanaungana na wenzao katika hospitali za umma ili kusema kwamba matakwa yao yaweze kusikizwa.
Think through it. Why the government is so quick to say that health is devolved when it comes to healthcare personnel. But now when it comes to tenders, surgical tenders, hey, somebody forcing him to, I mean, bribing him and forcing him to where?
Awali tulikuwa pia tunazungumza na jaji mkuu wa nchi hii David Maraga ambaye alikuwa katika eneo la White Sands, na tuliweza kumuuliza ni kwa nini inaonekana suala hili la madaktari limekuwa likifanyika sana mahakamani, na akaweza kusema kwamba yeye hawezi kuzungumzia masuala kama hayo, atawacha mahakama iweze kutoa uamuzi huru, akisema kwamba iwapo mtu yoyote atahisi labda
Then a scandal in the making. And as the epicenter of healthcare provision in health, you have to make our stand known. Just like the CBA is about. I believe in private I know it's like you sacrifice and just say, we do not take it for granted. I am not
iwapo mtu yoyote atahisi kwamba hajaridhika na uamuzi wa mahakama, kuna njia mbalimbali ambazo anaweza kutafuta ili kutafuta suluhu ama ili kuhima.
who have questions and put the question. Last night,
Ni haya kwa sasa, madaktari wanasema nini? Daktari za umma Za kibinafsi wanaendelea kuzungumzia masuala tofauti, na ni mmoja wa maafisa katika chama cha madaktari KMPDU, na habari hizo tutakuwa tukikuletea baadaye wakati suala hili, wakati kongamano hili litatoa mwelekeo wao.
Na kocha wa Barcelona Luis Enrique amekubali kulaumiwa kuhusu matokeo ya jana usiku ambapo timu yake Barcelona ilicharazwa mabao 4 bila jibu na wenyeji PSG. Vilevile leo usiku kuna mechi kubwa kati ya Arsenal dhidi ya Bayern Munich na vilevile mabingwa Real Madrid wakiwa wenyeji wa Napoli. Je, Arsenal itaiga mfano wa PSG katika mechi yao leo usiku? Nitakujuza hiyo pamoja na taarifa zaidi za michezo katika NTV Sasa Michezo.
Naam, asante sana anayefahamika kama mwanaspoti wetu Seth Olale. Mtazamaji, basi kwa hivi sasa tuangazie taarifa kuu ndani ya NTV Sasa. Rais atakiwa amalize mzozo wa uongozi katika Wizara ya Afya. Mama auguza hospitali ya Nairobi Women baada ya kukatwakatwa na mumewe Ruai. Washelisheli wawili waliosafirishwa kwa ulanguzi wa mihadarati washtakiwa leo Ushelisheli. Na hospitali nyingi za kibinafsi leo zimeunga mkono mgomo wa madaktari. Na mtazamaji, kama tulivyokuarifu hapo awali, basi leo ndani ya NTV Sasa tunaangazia mgomo wa daktari, na swali letu la leo ni kwamba msimamo wa madaktari wa kutetea haki zao unatoa mafunzo gani? Tunakuuliza, msimamo wa madaktari wa kutetea haki zao unatoa mafunzo gani? Basi sema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, @JaneNgweri, @JamilaMohamed, @NTV Sasa, na bila shaka baada ya muda usiokuwa mrefu tutaweza kusoma mawili matatu kutoka kwako, lakini sasa nakupeleka moja kwa moja kwa mwenzangu Jamila Mohamed ili akaweza kuanzisha mjadala wetu wa leo kuhusu mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 73 hii leo, na pia kukuarifu kwamba mahakama ya rufaa imeamuru madaktari 7 waliokuwa gerezani kuachiliwa huru, na pia kuarifu kwamba hospitali za kibinafsi zimefungwa leo kuunga mkono mgomo wa madaktari. Jamila?
Asante sana Jane, kama ulivyosema mgomo umeingia siku ya 73 na mengi yamefanyika hii leo. Madaktari waliokuwa wamefungwa wameachiliwa na wale wa kibinafsi wamefunga hospitali zao kuwaunga mkono wenzao ambao walikuwa wamefungwa. Tutajadili swala hilo kwa kina hapa studio. Ninaye wakili George Kithi ambaye amefika kutuelezea mengi kuhusu sheria na swala hili la madaktari. Karibu wakili.
Asante, shukran.
Naye niko na Daktari Sunday Charo kutoka kule Busia ambaye pia amekubali kuwa nasi hapa kujadili swala hili. Karibu.
Asante.
Ningependa kwanza na wewe daktari, kwanza kabisa hisia zenu kama madaktari kwamba wenzenu wameachiliwa ni nini?
Sisi kama madaktari tumefurahishwa sana na uamuzi wa mahakama, na si kwamba ni uamuzi ambao ni mzuri kwa madaktari pekee, bali ni uamuzi mzuri kwa kila Mkenya. Manake ni kwamba haki imetendeka na zile sheria ambazo zilikuwa zinataka kumkandamiza daktari ama zile sheria za udhalimu ambazo zilikuwa zinataka kumkandamiza daktari ambaye pia yeye ni Mkenya zimeweza kushindwa. Na ni kwamba ni mwelekeo mzuri kwa kama nchi kwamba tunaelekea katika mwelekeo ambao uko sawa, na ile hatua ama ile njia ilikuwa imechukuliwa ni hatua ambayo ilikuwa inaturudisha nyuma katika enzi za kina Abacha, katika enzi za kina Idi Amin ambapo serikali ilikuwa inaweza kutumia njia zake zote kuwakandamiza wapiganiaji haki. Lakini kwa sasa tuna raha na nadhani kila Mkenya anafaa kufurahia, manake ni kwamba kuachiliwa kwa hawa ni mojawapo ya zile hatua ambazo zitaelekea kutuletea suluhisho katika mgomo huu.
Je, wakati ambapo malumbano yakiendelea mahakamani, mlidhani kwamba kweli watafungwa ama mlifikiria ni mazungumzo tu pengine hawatafungwa?
Ni kwamba wajua Waswahili husema atambalaye chini muangalie ni nyoka. Ni kwamba yale matendo ambayo yalikuwa yanafanywa na serikali hayakuwa ya nia nzuri. Hawakuwa wanajitokeza na nia ya kumaliza mgomo. Walikuwa wanajitokeza na nia ya kukandamiza madaktari ili wasiweze kupigania ile haki wanayotaka, wakubali tu kile kitu ambacho serikali ilikuwa ni kama ilikuwa inawalazimisha. Kwa hivyo walikuwa wanacheza karata zao na ilikuwa lazima wacheze karata yao ya kuwafunga madaktari. Lakini sisi kama madaktari tulisema hata wakitufunga tutasimama tisti, tutasimama ngangari hadi matakwa yetu yatimizwe.
Daktari, swala hili la madaktari kufungwa, walifungwa kwa sababu ya kukiuka amri ya mahakama ama ukipenda contempt of court.
Naam.
Uamuzi huo wa kuwafunga ulikuwa sahihi kwa maoni yako?
Naam, kwa maoni yangu ni kwamba ni kawaida katika nchi yoyote ile, hususan kwa mambo ya sheria, mtu yoyote atakayepewa amri ya koti ana jukumu la kisheria la kikatiba kwamba lazima atii uamuzi wa mahakama. Kwa hivyo ilikuwa wakati fulani nilidhani kwamba mahakama inajaribu kuwapatanisha wale wanaolumbana mbele ya mahakama, kwamba kuna serikali upande mmoja, alafu pia kuna madaktari upande mmoja, lakini muhimu pia unatathmini na kuangalia ni hali gani ya mazingira, kwa sababu kuna wale wa Kenya ambao wao wakawa wana shida za kutafuta matibabu mahospitalini.
Naam. Naam.
Pia ikawa ijapo hawawakilishwi moja kwa moja, lakini wao ndo wahusika wakubwa. Kwa hivyo nadhani mahakama kwanza ilikuwa ina mwelekeo mzuri kuangalia ile kuwapa nafasi kwamba waendelee na maongezi. Sasa kumbuka kwamba kama mtu amekiuka amri, alafu umpe nafasi ili kwamba aendelee na kuzungumza, alafu baadaye umfunge kwa jambo ambalo lilikuwa limepitwa na wakati, ikawa makosa ndio yanatokea hapo, kwa maoni yangu, kwa sababu kama wao angewafunga pale mwanzo walipokiuka ni sawa, lakini baadaye ikawa kwamba umewapa wakati. Sasa kuna yale malumbano ya kila siku kwamba sisi tunataka hili na sisi tunataka hili. Sasa ukiwaambia wakubaliane na hawajakubaliana, kwa sababu bado mazungumzo yanaendelea, na mazungumzo si lazima watu wapatane moja kwa moja, inaweza chukua muda ambao mahakama haiwezi kutathmini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nadhani kwamba kulikuwa na wakati ambao mahakama ilikuwa na usawa kuwafunga.
Naam.
Baada ya kuwapa wakati, ilikuwa ile amri ya kwanza imepitwa na wakati, kurudisha nyuma ile amri ya kwanza ndio kukawa kuna makosa.
Naam.
Ndio sasa nadhani kwamba koti ya rufaa iliangalia mazingara yote, hususan katika mazingara ya maisha ya Mkenya, ndio ikapeana uamuzi kwamba lazima watoke ili yale mazungumzo yaweze kurudiwa.
Naam. Mwanzo kabisa Jaji Wasilwa alipoletewa kesi ile mahakamani alisema kwamba yeye hatambui ile CBA, haiko mahakamani, haijawasilishwa mahakamani. Ndizo kuwafafanulia watazamaji wetu haswa kwa nini alisema hivyo yule jaji.
Naam, wakati CBA ni mkataba kama mkataba wote, lakini huu ukawa kwamba una sheria ambao unasema mkataba huu watu wamekubaliana, kwanza lazima uandikwe.
Naam. Naam.
Baada ya kuandikwa utawasilishwa mahakamani ili uweze kuratibishwa, yani tusema iwe registered.
Naam.
Sasa hapo ndo kawa una msukumo wa sheria, bila hivyo ikawa kwamba ndo hauna ule msukumo wa sheria. Na sheria kama hizi ni nyingi, kwa sababu kama wewe kwa mfano unanunua shamba, ardhi kwa mfano, lazima makubaliano yawe yameandikwa chini.
Naam.
Kama hajaandikwa chini, mahakama haitatambua, kwa sababu ndivyo sheria isemavyo.
Naam.
Kwa hivyo, kwa sababu huu mkataba ukawa haujasajiliwa vile inavyotakikana, koti sasa kwa mazingira ya sheria haiwezi kutambua jambo kama hilo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndo yakawaeleza kwamba ule mkataba kuna mambo fulani, mikakati fulani lazima imefuatwa ya kisheria, ili mradi kwamba ikiletwa mbele ya mahakama iwe kwamba ni mkataba dhahiri wa kisheria.
Naam.
Naam.
Narudi kwako daktari. Mgomo huu umeendelea kwa siku 73. Katika muda huo waliosumbuka ni wengi, wale ambao wanatafuta huduma za matibabu katika hospitali za umma wamesumbuka. Nyinyi kama daktari hamuoni kwamba mnahisi kwamba mnapaswa kujitolea kuwasaidia hao ambao wanateseka, hawakuhusika katika wakati wa makubaliano yenu na serikali?
Jamila, kusema kweli mimi ni daktari, lakini kwanza mimi ni binadamu, mimi ni Mkenya na nina familia ambao pia ni Wakenya. Na wao vile Wakenya wanavyoumia, si mapenzi yetu kama madaktari waumie. Tunavyoongea nina nyanyangu yahitaji upasuaji, ako Kilifi mashambani kabisa, hawezi kugharimia upasuaji ule katika hospitali za kibinafsi, yuangojea mgomo uishe.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kwamba Tunafadhaishwa pia sisi na mgomo huu, lakini itakumbukwa kwamba serikali ndio ya kwanza iliyoweza kugoma. Nikikupeleka kwa historia ya mkataba huu ni kwamba mwaka wa 2011 kulikuwa na mgomo, na wakati madaktari walipoambiwa warudi kazini wakaandika the return to work formula, mkataba wa kuwarudisha kazini, ambao wakaamua ya kwamba watakaa chini waunde mkataba kati ya mwajiriwa na mwajiri, ambao ilikuwa serikali na muungano wa madaktari.
Naam.
Mkataba ule ukaja ukaandikishwa mwaka wa 2013 tarehe mwezi wa 6 tarehe 27. Baada ya mkataba ule kuandikwa, ulikuwa na vipengele kadhaa ambavyo vilikuwa vinafaa kupigwa msasa ili iweze kupelekwa kotini na serikali iratilishwe ndio iweze kutumika sasa, ili wafanyikazi waweze kupata yale manufaa ambayo yako kwenye ule mkataba.
Naam.
Sasa ngoma ilianzia pale kwamba serikali haikutaka kuwajibika, ikaanza kucheza mchezo wa paka na panya. Hawaji kwenye mikutano, wanahangaisha madaktari, mpaka sasa madaktari wakaamua waende kotini ili serikali ishurutishwe waweze kukaa chini kumaliza kupiga msasa mgomo ule. Ndio maana kabla mgomo Novemba mwaka jana, Justice Monica Mbaru akatoa maamuzi akasema kwamba vile vipengele vilivyokuwa vimesimamishwa, kipengele sana sana cha mishahara na vingine vipigwe msasa, na wakapewa siku 45, siku 30, ARC watoe ushauri wao, Ministry of Health na Council of Governors pia waongezwe kwenye majadiliano yale.
Naam.
Na mahakama ikasema baada ya siku 90 iwapo hawa serikali na hii miungano mingine itaendelea kutatiza shughuli hii, basi mkataba ule utaandikishwa vile ulivyo. Siku zilipoisha, muungano wetu ukatoa notisi ya mgomo.
Naam.
Siku 7 baadaye magavana wakaenda kotini wakataka kusimamisha mgomo.
Naam.
Kwa hivyo kitu ambacho kinajitokeza ni kwamba serikali, ukiangalia serikali zote mbili, ya magavana na serikali kuu, haijakuwa na nia ya kushughulikia mkataba ambao utakuwa na manufaa kwa madaktari na wananchi. Nia yao kuu ni kukwepa mkataba ule na kuja na njia za mkato, njia fupi ambazo haziangalii mbeleni.
Nitarudia hilo swala lako daktari. Nasikia tuna simu, Abdi anatupigia simu na ana swali. Abdi, unanisikia?
Nakusikia Jamila.
Naam, tueleze.
Mimi nawaunga mkono kabisa madaktari.
Naam.
Kwanza sisi watu wa Northern Kenya, watu ambayo wanatusaidia sana ni madaktari. Unajua ya kwamba watu wa Northeastern wengi wako na kansa na upelekwa Kenyatta Hospital ni watu ambao hawawezi kwenda private hospitals. So tungependa serikali hasa Rais Uhuru Kenyatta awe katika laini ya mbele kumaliza hii maneno. Na madaktari ni watu muhimu sana kwa jamii. Madaktari na walimu ni watu wawili muhimu sana, kwa sababu tumeona serikalini scandals mingi, scandal baada ya scandal. Kwa nini madaktari wasilipwe pesa mingi? Watu wanabeba pesa kwa gunia. So nadhania kitu muhimu hii mambo ya daktari, ile kitu wameulizana sio kitu kubwa, wamaliziwe. Tuko na illiterate MCAs hapa wanachukua more than doctors in Garissa County. So tafadhali.
Asante sana Abdi. Mtazamaji, kama ulivyosikia Abdi kutoka Garissa anaunga mkono madaktari, anasema wanapaswa kupewa yale ambayo wanayataka. Wakili, kabla ya kumsikiza Abdi, daktari alikuwa amesema kwamba serikali ilikuwa inawahangaisha, haifuati maagizo yaliyoko kisheria. Wana kesi kwamba serikali ndio iliwapeleka hapa na pale bila kuzingatia makubaliano yaliokuwa yamefikiwa.
Na wakati wa malumbano ya mishahara ya nyongeza mshahara wa walimu tulikuwa jambo kama hili, lakini labda walimu katika kazi yake kuna kwamba shule zitafungwa alafu watoto na manyumbani.
Naam. Naam.
Tofauti ni kwamba jamii haitaisikia ule msukumo, hautausikia moja kwa moja.
Naam.
Madaktari ni kwamba wakiwacha Kutibu watu moja kwa moja, ule msukumo unasikika.
Mhm. Mhm.
Sasa katika mazungumzo yoyote na katika mazingira ya sheria, kwa sababu mazungumzo haya baadaye bado ni sheria, ikawa mkataba ama sheria za bunge, bado itaelekea mwelekeo wa kisheria.
Naam. Naam. Mhm.
Katika mazungumzo yoyote huwa unachagua ni mahali gani ambapo wewe ukipafinya sana yule mnayezungumza naye ndiye atakusikiza, kwa sababu madaktari wao wakikosa kutibu watu, sasa jamii itasukuma serikali, na serikali nayo inajua kwamba wao si sawa na madaktari, kwa sababu madaktari ndo waajiriwa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo kaa ni mchezo wa paka na panya wakati wowote ule.
Naam.
Mazungumzo kama haya tulikuwa nayo, na mimi nilihusika katika yale mazungumzo ya walimu, na sasa wakati wa madaktari ni hivyo. Kwa hivyo serikali wakati wowote kama mwajiri huwa haitaki kupeana uamuzi ama mapato makubwa sana kama vile inavyoulizwa.
Mhm.
Kwa hivyo mara nyingi huwa itajaribu kutumia mbinu ili mradi kwamba labda ipate zaidi kuliko vile wale wanavyotaka, wale madaktari wanavyotaka.
Naam. Mhm.
Mchezo huu huwa msukumo wake ni sheria.
Naam.
Wakipeleka mahakamani, ndio sababu tukaweka mazungumzo kama haya mahakamani, ili mradi kwamba mahakama iweze kushurutisha serikali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inaonekana kwamba wakati huu mahakama haikuwa na msukumo mkubwa sana wa kushurutisha serikali.
Mhm. Naam.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Kama ingekuwa si daktari alipelekwa jela, ni yule waziri, ni PS ama ni mkurugenzi fulani katika wizara, tofauti ingekuwa hapo.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Tofauti ni nini? Kwamba kungekuwa na urahisi zaidi wa makubaliano kuafikiana.
Mhm.
Shida ni kwamba koti ilichukua jukumu la kuangalia madaktari bila kutathmini, labda tuseme ni nani ambaye hapa nikimsukuma kama koti na nikielekeza nguvu zangu za koti ndiye ataweza kuongea zaidi, kwa sababu sheria tuseme kwamba katika mazungumzo haya na malumbano haya serikali ndio iko na nguvu zaidi kushinda wale madaktari, kama ni mwajiri dhidi ya mwajiriwa.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo labda kujibu swali lako ni kwamba ndio, serikali ilikuwa ina labda niseme segemnege katika haya mazungumzo, ili mradi kwamba isilipe fidia kubwa kwa kazi ya daktari, ili mradi kwamba matakwa ya madaktari yasiweze kufika pale wanapouliza, kwa sababu unajua kuna mambo ya bajeti, kuna mambo mengi hapo ndani ambayo lazima yasikizwe, na kwamba pia kuna mambo fulani, kwa mfano mambo ya ujenzi labda wa barabara ni lazima utasitishwa ili pesa zirudi kwa madaktari.
Naam. Naam. Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo maafikiano kama huo haya
Naam.
hawezi kuafikiana kwa urahisi, ikawa kwamba amani haiji bila ncha ya upanga.
Mhm. Nje ya upanga.
Kwa hivyo lazima tungefika wakati huu ili kwamba watu wasikizane.
Naam. Mhm. Washurutishwe pengine serikali kulazimika kuchukua hatua.
Naam, lakini mimi ningependelea kama koti ingeshurutisha watu wa serikali, ingemfunga mmoja wao, ingekuwa na urahisi zaidi wa madaktari kusikizwa.
Naam. Naam. Inaonekana kwa upande ni kama mahakama iliegemea tuseme upande wa serikali zaidi, kwa hiyo badala ya kuangalia maslahi ya madaktari. Tunarudi wakili, naarifiwa kwamba tuna simu hapa, mtazamaji wetu Julius, hujambo? Karibu.
Jambo ya Amina, habari.
Salama, hebu tueleze swali lako.
Mimi nashangaa sana.
Naam.
1972 Kenya iliandika Industrial Relations Charter
Mhm.
ambayo ilizaa Industrial Court,
Mhm.
na inasemeka ilikubaliana kwamba CBA ni kati ya union na employer.
Mhm.
Koti kazi yake tu ni kuandikisha vile employer na union wamekubaliana.
Mhm.
The court has no right to put in any input.
Mhm.
Sasa ile ikishaandikishwa industrial court, kama kuna disagreement, the judge will use that agreement to decide who is the wrongdoer.
Naam. Mhm. Okay.
Now, if CBA of the doctors is not registered in industrial court, what did the judge rely on to hearing this matter?
Mhm.
There is nothing before industrial court which they can base on to solve this problem.
Mhm.
So the first thing is that the CBA must be registered the industrial court kwanza.
Asante sana. Umesikia Julius alivyosema?
Ikishakuwa registered industrial court, ndio sasa.
Yes. Naam. Anasema kwamba CBA hiyo inapaswa kuwa imeandikishwa katika mahakama kabla ya masuala mengine iliyo kutatuliwa. Wasemaje Joshua?
Wajua, ni kweli kwamba lazima kwamba CBA kwanza iwe imeratibishwa ili mradi kwamba sasa iwe na msukumo wa kisheria, Nakubaliana naye, lakini akumbuke kwamba na lazima kwamba labda tuweke jambo hili bayana.
Mhm. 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 Naam.
Mtu akienda kotini kufanya maombi kama vile magavana walivyoenda kuomba maombi fulani kutambo kwa ni Council of Governors, koti itatathmini kama huu mgomo ni halali ama si halali.
Naam. Naam. Naam.
Hilo ndio jambo la kwanza.
Naam.
Kama itasema mgomo ni halali, basi utaendelea. Kama itasema mgomo si halali, ni jukumu ya yule ameshurutishwa kama ameamuriwa kwamba mgomo si halali, arudi mahakamani kujieleza ni kwa nini anasema mgomo si halali.
Naam. Naam.
Na kuna sababu huwa zinatolewa ni kwa nini mgomo ni halali ama si halali.
Naam.
Kwa hivyo hii CBA ikawa kwamba si jambo moja kwa moja lililoangaliwa na mahakama mara ya kwanza, ni issue ama jambo ambalo lilikuwa linaangaliwa ni je, huu mgomo ni halali ama si halali.
Halali. Naam.
Ndo likatokezea kwamba mgomo si halali, uamuzi wa koti umekiukwa na tukafika pale tulipofika. Naam.
Tulipofika kweli kabisa. Nitarejea na maswali kwako daktari, lakini kwanza ningependa kupeleka kwake Jane, alafu turejee tena na mazungumzo yetu. Jane, wasemaje walioko kwenye mitandao ya kijamii?
Asante sana Jamila. Wajua tulikuwa tumeuliza msimamo wa daktari wa kutetea haki zao unatoa mafunzo gani? Katika mtandao wa Twitter kuna Robert Atinga asema kutetea haki ni kujitolea kwa udi na uvumba, Wakenya wanapaswa kujitolea. Na kuna mwingine hapa anajiita Kevin Von Anax anasema kimtazamo wangu nadhani haikuwa jambo mwafaka kugatua Wizara ya Afya, tunagharamika kama taifa. Na mwingine anajiita Donald J. Trump, hivi ndivyo vita dhidi ya serikali inafaa kufanywa, hakuna kulegeza msimamo. Na kuna mwingine pia hapa Jamila alikuwa amemuuliza daktari swali, anasema kwamba Bob Owino anasema kuna pesa Rais Uhuru Kenyatta aliongezea wakakataa. Je, mbona wanalaumu serikali na Wizara ya Afya inatawaliwa na kaunti? Na Kipyego Nduno pia anamuuliza daktari, swali langu ni mbona na madaktari wanalaumu serikali kuu badala ya serikali ya kaunti? Na mwisho kabisa Ken Bosso anasema ni funzo nzuri sana kwa serikali dhidi ya dhulma kwa wananchi, kwani kosa halirekebishwi na kosa lingine. Na mwisho kabisa tu ni Silas, kwa wafanyakazi wengine wanaoelimisha kuwa hata na vitisho wasiwahi legeza msimamo wao. Labda daktari anaweza kuuliza kujibu maswali hayo ambayo ameulizwa, kwa nini wanalaumu serikali ya kitaifa badala ya serikali za kaunti. Jamila?
Ya daktari, kama ulivyosikia swala hilo la kwamba huduma za afya ziko katika serikali za kaunti ziligatuliwa, sio serikali kuu, na mlilalamika, nafikiri baadhi ya masuala ambayo mko mnaridhishwa nao ni swala hili la kwamba huduma hizi zimegatuliwa.
Sawa. Swali la kwanza ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliongeza pesa kwa mshahara wetu na kwa nini tulikataa? Ni kwamba ningependa iwe wazi ya kwamba tulienda katika mgomo huu tarehe 5 Disemba mwaka jana, si kwa sababu ya kuongezewa mishahara, ni kwa sababu ya kutaka mkataba wa makubaliano kati yetu na serikali utimizwe. Na kuna msukumo mkubwa na mshawasho mkubwa kwa sababu gani tunataka mkataba na ni kwa sababu gani si mshahara tu peke yake. Na mambo haya yamekuwa yakielezewa kila mara kwa mara. Mazingira tunayofanya kazi nayo ni kwamba tunavyozungumza kuna kaunti zingine mishahara si sawa na kaunti zingine. Na ikija wakati wa mambo ya masomo, serikali ugatuzi umefanyika, tuko katika serikali tofauti. Tayari tumeanza kuona kwamba watu wataanza kubaguliwa. Sasa ule mkataba kuna mambo mengi sana ambayo yanazingatia daktari na pia mwananchi. Yale mazingira, vifaa vikiwa vizuri, utoaji wa huduma kwa mwananchi pia unakuwa vizuri zaidi. Na ndio maana tuasisitiza ya kwamba si kuongezewa mshahara, bali ni ule mkataba ambao uko na manufaa zaidi, kwa sababu nikikuuliza, tukiongezewa mshahara mwananchi bila kutimizwa ya ule mkataba, mwananchi atafaidika vipi? Haiwezekani. Lakini mshahara na yale mambo mengine ndani ya ule mkataba yakitimizwa, mwananchi atafaidika. Alafu ni kwa sababu gani tunalalamikia serikali ya kaunti, ya serikali kuu na si serikali za kaunti? Ni kwamba tuko na waajiri wawili, serikali kuu na serikali ya kaunti.
Naam.
Na ndio maana ule uamuzi wa Justice Monica Mbaru ilisema ya kwamba vile vipengele vilikuwa tata vipigwe msasa.
Naam.
Na zile tume zinazohusika, magavana, wizara ya afya, zije kwenye meza ya majadiliano ili mkataba ule uweze kutimizwa. Lakini kuanzia mwanzo nimekwambia kwamba serikali ilikuwa haitaki mambo ya mkataba huu. Ni kwamba mkataba ni baina ya timu mbili. Serikali ikaja ikasema kwamba sisi mwanzo huu mkataba ulitiwa saini na mtu ambaye hakuwa serikalini. Unaona? Kuonyesha kwamba walikuwa na nia mbaya tangu mwanzo na hawakufa.
Naam.
Sasa pili, kwa sababu gani sisi tulisema mgomo wetu ni halali? Ni kwa sababu ule mgomo ulitokana na mahakama.
Naam.
Mahakama ilikuwa imetoa siku za serikali, za kaunti na za kitaifa ama serikali kuu ziwajibike ili tusiwe na huu mzozo.
Naam.
Hazikuwajibika. Kwa hivyo sisi pia ikabidi tuende kwenye mgomo.
Naam.
Hatuwezi kulaumiwa. Na pengine kwa wale okay, sawa.
Nitarudi kwako wakili. Swala hili la serikali kuu na serikali za kaunti, je, ni hatua gani za kuchukuliwa pengine kurudisha hizi huduma kutoka kwa serikali za kaunti zirudi katika serikali kuu, kwa sababu hiyo ni mojawapo ya masuala ambayo madaktari wanalalamikia, hawaridhishwi na huduma hizi kugatuliwa.
Wakati wa majadiliano kuhusu haki za Mkenya katika katiba ambayo tulikuwa tukitunga wakati wa utunzi wa katiba, jambo hili lilijadiliwa na tulikuwa tunatathmini ni huduma gani katika serikali ambazo kwanza ziweze kugatuliwa ili mradi kwamba ziwe zinapeanwa na serikali za kaunti, na pili ni huduma gani katika nchi hii ambazo zitakuwa zinapewa ulinzi fulani wa kikatiba ili mradi kwamba wale wahusika hawaruhusiwi kuingia katika mgomo.
Naam.
Kwa mfano, huwezi kupata wanajeshi wakiingia katika mgomo, idara za polisi na hususan idara zinazohusika na ulinzi.
Naam, hawezi jihusisha.
Sasa ikawa kwamba watu wanakusudia kwamba madaktari wapewe nafasi muhimu katika nchi ili kwamba mambo yao ya kuwakimu na kuweza kuwapa fidia kwa kazi zao ambao tunafikiri ni kazi muhimu, kazi spesheli katika serikali, ili kwamba wasimame katika pamoja na zile huduma muhimu ambao tunaita special services, ili kwamba kama wanalipwa walipe kutoka consolidated fund moja kwa moja.
Naam. Naam.
Sasa ile ikawa ni ulinzi fulani tunataka kwa huduma kama hizo, lakini walitolewa wakaletwa katika serikali kuu, baadaye wakagatuliwa.
Naam.
Sasa kulikuwa na sintofahamu fulani na wakati huo hatukuona ni sawa kwamba madaktari wakiwa wanafanya kazi zao huwa wanahudumia mtu bila kujua kwamba mtu huyu yatoka Nairobi, yatoka Nakuru, yatoka Kilifi, yatoka wapi.
Naam.
Kwa sababu tunasema afya ni jukumu la ama ni haki ya Mkenya katika katiba, na moja kwa moja ikawa kama ni jukumu la serikali kuu kupeana huduma kama hiyo.
Naam.
Na watu wengi hapa nchini, ukiangalia mtu wa chini huwa yuaenda huwa yalipa kodi kwa tuseme NHIF ambayo iko katika serikali kuu. NHIF haijachukuliwa kwa mfano ikawa kwamba ile ni riba, haijachukuliwa ikapeana katika mikono ya serikali za kaunti.
Naam. Naam.
Sasa kule kugatua mambo ya huduma za afya na madaktari haukufanywa kwa dhati, kwa kutilia maanani ni athari gani zitakazokuwepo.
Naam. Naam.
Nadhani ni sababu hiyo ndo tuko hapa leo.
Naam.
Ikawa kwamba kama wangekuwa serikali kuu ingekuwa rahisi kuangalia katika bajeti, kuangalia katika usawia wa kazi zao, kwa sababu leo hii kuna yule ambaye atafanya kazi Nairobi na yule ambaye atafanya kazi Embu na yule ambaye atafanya kazi Isiolo, malipo yao ni tofauti na mazingira yao pia ikawa kwamba moja kwa moja yako tofauti, lakini fidia ni tofauti.
Naam. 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 Naam.
Alafu hawana ile ule ulinzi wa kisheria, kwa sababu serikali za county pia zina mambo yao.
Naam.
Limbukeni ikawa kwamba ni wao hawana pesa za kutosha, wanategemea serikali kuu waletewe pesa.
Naam. Alikuwa naam. Naam.
If isipofanya daktari halipwi, lakini pia madawa hayatakuwepo.
Naam. Naam.
Ikawa kwamba ni changamoto lazima tulifikirie. Ikawa kwamba nadhani kivyangu ni makosa kugatua
Naam.
Huduma za afya.
huduma za afya na pia malipo, hususan malipo ya daktari, kwa sababu usipomwangalia daktari moja kwa moja, yule mtu atakayekuja tafuta huduma kama hizo hatapata huduma bora kama inavyotakikana.
Ya madaktari. Tayari athari za mgomo huo zimesikika kote kote nchini na madaktari wa kibinafsi pia wamejiunga na wenzao. Mimi leo nilikuwa niende kwa daktari wa meno, wakanitumia ujumbe jana, akaniambia usije, tumefunga kazi leo. Na ndio mambo yalivyo. Mtazamaji, tutarejea na mazungumzo yetu. Usisahau kutuma maswali katika mitandao ya kijamii na usiondoke. NTV Sasa inaendelea hivi punde.
Mtazamaji, mimi nitatimiza yako, maanake nilisema nitasoma mawili matatu kutoka kwako. Tulikuwa tumekuuliza msimamo wa madaktari wa kutetea haki zao unatoa mafunzo gani? Katika mtandao wa Twitter, Daktari Nyabuto anasema kutoka Itibo, ni aibu kubwa kwa mahakama zetu kupewa msukumo kutoka kwa wanasiasa. Sir Andy Makwa anasema amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Sasa ni wakati wa Waziri Cleophas Mailu na katibu wake Muraguri kupelekwa korokoroni, alafu tuone maoni yenu mtazamaji. Bomet Finance anasema huduma za afya hazingefaa kugatuliwa kabla ya mikataba kati yao na serikali. Hadija Adams anasema serikali kuu pia inawajibika, walikuwa na wakati mwafaka kuingilia kati na kuweza kutatua swala hili. Na Rose Gitonga anasema funzo kuu ni umuhimu wa umoja na kushirikiana. Anasema kwa lugha ya Kimombo, a people united can never be defeated. Na I stand with KDF anasema quite ironical, daktari anasema wanagoma sio kwa sababu ya mishahara, na mbona wao huimba lipa kama tenda. Tutamuuliza daktari hapo, anauliza. Nathaniel Muga anasema shinikizo za Wakenya mara nyingi za sukumwa na siasa, na hapo ndio tatizo kuu. Bob Owino anasema huyu daktari vile ameongea ni kama wanataka sasa warejeshwe katika serikali kuu. Inaonekana wazi wazi kaunti zimeshindwa na afya. Na mwisho kabisa Benta Machoka anasema kuna uwezekano madaktari kurejeshwa katika kuhamishwa kutoka serikali kuu. Vincent Ondiki anasema kwa kiasi fulani ni mafunzo kwa serikali, lakini pia ingekuwa vyema wakumbuke kuna baadhi ya Wakenya wanaumia. Na lazima pia nisome hii mwelekezi tu. Ness anasema mazingira ya hospitali haswa za umma ni duni, sio pesa tu za mshahara wa madaktari wamegomea, tumechoshwa na ukoloni mamboleo wa mababi. Mtazamaji, hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwenu kuhusu swali letu la leo. Tumeuliza msimamo wa madaktari wa kutetea haki zao unatoa mafunzo gani? Endelea kusema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, @JaneNgweri, @Jamila Mohamed, @NTV Sasa, na tutasoma mawili matatu. Jamila, kuna mmoja hapo amemuuliza daktari, anasema kwamba sio tu mshahara wanapigania, lakini kwa nini kila siku wanasema lipa kama tenda? Na pia unaweza muuliza wakili, wengi wametuma maoni wakiuliza swala la afya kurejeshwa katika serikali kuu badala ya kuwa katika serikali za kaunti.
Kweli kabisa Jen. Asante sana Jen, kama ulivyosikia Daktari Sande, lipa kama tenda. Unasema sio pesa peke yake, bali na pesa vitu vitano vingine ambavyo mnavitaka ni nini? Hebu tuelewe.
Ni sawa. Swali la kwanza ni kwa nini tunatumia msemo wa lipa kama tenda?
Naam.
Lipa kama tenda ni msemo wa mshawasho, kujaribu kufungua macho wananchi. Ni kwamba ulitokana na ubadhirifu wa fedha katika Wizara ya Afya, na kuna container za clinics ambazo ziliweza kununuliwa kwa bei ya juu zaidi.
Naam. Naam.
Container moja ilikuwa 300,000, ikanunuliwa na pesa za wananchi milioni 10.
Naam.
Na serikali iliweza kulipa pesa zile kwa urahisi sana.
Naam.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kulikuwa na pesa ambazo zitaingia katika mifuko ya watu, zitafisadiwa.
Naam.
Sasa wakati tuliposema tutagoma kwa sababu tunataka mkataba, na kwenye mkataba daktari atahitaji kuongezwa mshahara, mwanahabari alituuliza serikali itaweza kuwalipa?
Naam.
Na tukawaambia serikali hii inaweza kulipa tenda ya pesa ambazo zitaibiwa ama zitabadhiriwa katika masaa 24.
Naam.
Tukasema basi serikali ilipe kama tenda. Ni mwiba kwenye kidonda cha serikali.
Naam. Naam.
Kila wanapokumbuka lipa kama tenda ni kwamba tunawakumbusha kwamba hatujasahau ubadhirifu wa fedha waliotufanyia katika sekta ile.
Naam.
Na pia mwananchi anafaa akumbuke kwamba lipa kama tenda pia inamfungua macho ya kwamba pesa za serikali kama ni tenders ambapo watu wataiba zinalipwa haraka haraka, lakini kwa sababu mishahara haiwezi ibiwa hawalipi. Kwa hivyo pia sisi tunawashurutisha watulipe kama tenda.
Kabla hujaendelea daktari, naarifiwa kwamba tuna simu hapa. Halo, unatusikia?
Halo, habari ya leo?
Salama, hebu tueleze maoni yako ama swali lako Moses kutoka Naivasha.
Huyu ni Moses kutoka Naivasha.
Naam Moses.
Na kwa kweli kabisa dada yangu na ama kwa NTV kwa jumla,
Naam.
mimi ninaitwa Moses Adala Okot.
Mhm.
Na ile shida ambayo tuko nayo katika nchi ya Kenya kwa sasa ni ubinafsi wa kiuongozi.
Naam. Mhm.
Kwa sababu hivi juzi tu, mwisho tu, muda wa miezi 2 iliyopita, tulikuwa na shida kabisa katika Wizara ya Afya wakati ambapo ilisemekana ya kwamba kuna pesa zimeibiwa.
Naam.
Wakati pesa ziliibiwa, Muraguri na huyo Mailu walisimama kidete wakasema kwamba hakuna pesa zimeibiwa.
Naam. Naam.
Swala la madaktari kwenda ama kushiriki kwa mgomo, daktari ni mtu yoyote yule Mkenya ambaye anastahili kutetea haki zake kwa njia inayofaa.
Mhm.
Lakini kwa vile tuko na serikali ambayo haijali wa Kenya, that's why you see now the doctors are on strike.
Naam. Mhm.
Jambo la maana la kufanya ni ya kwamba kila mtu ambaye anafanya kazi ambaye aliipata katika kupitia masomo lazima waheshimike watu kama hao.
Naam. Mhm. Naam.
Let's respect the doctors, respect our lawyers and respect the professionals of all Kenyans.
Mhm. Mhm.
Eh?
Naam, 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 naam.
Ndio tuweze kujenga nchi ambayo iliyo na amani. Because you cannot imagine somebody standing kwa platform na anaambia watu wa kwamba even if the doctors go on strike, tutaenda Ukambani kutibiwa.
Naam.
How many Kenyans will manage to go to Ukambani for such a traditional herbal?
Moses, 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 asante sana. Kama ulivyosikia anasema kwamba madaktari wana kila haki ya kutetea haki zao kwa sababu wamesoma, wanapasa kupewa wale ambao wanataka, na walaumu madaktari, anasema mama viongozi anasema wana ubinafsi, ndio kwa sababu tunaona matatizo kama haya. Naam, endelea daktari.
Kuna maswali yalikuwa ameulizwa.
Naam.
Swali la pili lilikuwa linahusu kama alisema kwamba kulingana na maoni yangu ni kama kwamba ninapinga ugatuzi.
Naam.
Naam, nitapenda kusema hivi.
Mhm.
Nitasema ya kwamba sisi kama madaktari hatupingi ugatuzi.
Naam.
Na vita kati ya magavana na serikali kuu si vita vyetu.
Naam.
Sisi hatutajitia katikati pale.
Mhm.
La, sisi tunachopigania ni kwamba kuwe na haki kwa madaktari, kuwe na mazingira mazuri hata kwa mwananchi wa mashinani.
Mhm. Naam. Naam.
Jambo la kuhuzunisha, mliona juzi Gavana Ruto alipoumia, hakuamini hospitali zake kwenye kaunti, ikabidi aje Nairobi, na tena alipofika Nairobi akapelekwa mpaka Afrika Kusini.
Mhm. Naam. Naam. Kupokea matibabu.
Ni Wakenya wangapi?
Naam.
Kama yeye kama kiongozi, yeye mwenyewe anafaa aonyeshe mfano ya kwamba anaamini hospitali zake.
Mhm.
Nitapenda kupatiana mfano wangu. Mazingira ni duni.
Naam.
Mimi ni daktari, nimeyaona first hand.
Naam.
Kuna wakati nilipofuzu nilivunjika mkono.
Naam.
Nilikuwa baharini Mombasa na vijana twacheza, tumekuja peke yangu.
Naam.
Nikazuia mkono wangu. Hakuna hata ambulance sikupata.
Naam. Naam.
Kaingia gari la umma, niko daktari, nishakuwa daktari, nimefuzu. Nikaenda mpaka hospitali ya rufaa ya Pwani, Coast General. Najua marafiki zangu wako pale, nikawapigia simu, nikamwambia niko hapa, nimevunjika mkono, njoni munisaidie. Jamaa wakaja, wakaniambia daktari, ni sawa umekuja, lakini hatuna madawa.
Mhm.
Sasa wewe itabidi uendelee kuumia na uchungu,
Naam.
twende tukakutafutie dawa nje.
Naam.
Sasa mimi ni mkono nilikuwa nimevunjika peke yake, lakini ukilinganisha na wale wagonjwa tunawaona, tunawahudumia, unataka kumpatia dawa fulani aweze kupona, dawa zile haziko, wakati dawa zaja mgonjwa amefariki.
Mhm. Naam. Naam.
Hiyo ndio sababu madaktari wamegoma.
Mhm.
Mazingira mazuri.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kama kuna mfano uko na mgonjwa ambaye waona akipata chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ile ataweza kupona.
Naam.
Chumba kile hakuna. Mgonjwa huyu ni maskini hohehahe. Kwanza hana pesa za kusafiri kuja Eldoret.
Naam.
Eldoret, hospitali ya rufaa Eldoret, vitanda ni vingapi? Ni 6, vimejaa.
Naam. Naam.
Ni hospitali za kibinafsi zimebaki. Kuingia kwa hospitali ya kibinafsi kwa siku ni 200,000, hana.
Naam.
Mgonjwa anakufa mikononi mwako ukiangalia. Ndio maana madaktari wamesema tumechoka kuangalia wagonjwa wakifa mikononi mwetu.
Naam. Naam.
Na hawa wanasiasa wanatuchoma mikuki mioyoni mwetu. Manake Mgonjwa huyu ambaye amekufa kwa sababu ya kukosa vitu fulani ataenda matangani aseme tumeweza kubadilisha hospitali yetu, imekuwa nzuri zaidi, tumejenga, na anadanganya umma vitu ambavyo haviko hospitalini na vitu ambavyo vilifanyisha huu mgonjwa huyu akafa.
Naam.
Inatuchoma sana. Ndio maana unaona ile ari na mshawasho kwenye mgomo huu si wa kawaida, ni kwa sababu ya yale mambo tuliyoyaona ama tunayoyaona mahospitalini.
Naam. Naona. Wakili, unasikia? Ndo hayo ambayo madaktari wanaona huduma hizi hazipatikani katika hizo hospitali zilizoko katika kaunti.
Naam, kumekuwa na shinikizo kubwa kwa muda kwamba ubadhirifu wa mali ya umma una athari zake.
Naam. Naam.
Athari hizo labda hazitokea mwaka wa kwanza, wa pili wa kuiba pesa.
Naam. Naam.
Pesa za NYS zilipoibiwa labda hatutazipata athari yake moja kwa moja.
Naam.
Miaka 15 ijayo, miaka 20 baadaye ndio tutajua kwamba labda kama tungetumia mali yetu vyema hatungekuwa na shida tulionayo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa miaka mingi sana nadhani tumekuwa tukichukulia mambo yetu bila kushurutisha serikali. Kwa sababu gani? Wewe ukiona kwamba huamini shule ya umma, utachukua mtoto wako umpeleke shule ya kibinafsi.
Naam. Ya kibinafsi. Naam.
Ukiona kwamba huamini
Naam.
hospitali za umma, utaenda hospitali za kibinafsi.
Naam. Ya kibinafsi. Naam.
Ukiwa huamini magari ya umma, utanunua gari lako upeleke. Kwa hivyo maisha yako yataendelea.
Naam.
Siku moja yale maisha ya kutafuta vitu vya kibinafsi na sera za mambo ya umma vitashikana.
Naam. Naam.
Vikishikana, sasa hapo ndo utajisikia kwamba ni kweli hatua lazima zichukuliwe. Labda lawama si kwa serikali hii, labda lawama ni kwa serikali zilizopita, labda lawama kwa kutathmini ni kwamba ni Wakenya wote husika.
Naam. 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 Naam.
Kitambo tulikuwa tukisikia kwamba maji katika bwawa la kusafisha maji, kemikali husika hazikupelekwa, watu wanapeleka chokaa na tuacheka tuendelee.
Naam. Naam. Naam.
Leo hii kukitokea janga litakuwa labda shatokana na enzi hizo. Ni muhimu kwamba katika umma, kama umechukua kazi na mamlaka katika umma, uwajibike.
Naam.
Usipowajibika utalazimishwa kuwajibika.
Kuwajibika. Naam.
Ndio safari hii ni kwamba nadhani ni vizuri kwamba madaktari wameanza, na si mwanzo, nadhani ndio mwanzo wa ngoma.
Naam. Naam.
Lele hatujafika kwamba madaktari ni lazima wafidiwe ifaavyo, kwa sababu sisi kazi yetu ni kulipa kodi kwa serikali hii, kwa serikali ijao na serikali yoyote, kwa sababu mazingira haya yanafanyika kwa sababu gani?
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu ile katiba tuliyoiweka kwamba kutakuwa na haki ya kugoma kwa sababu ya kushurutisha kwa mambo fulani yaweze yanakusadikiwa.
Naam. Kugoma. Naam. Kufanyika.
Kwa hivyo ni kusema kwamba mwananchi ndiyo ni mgomo madaktari kuna yale mambo yao watafidiwa, lakini nadhani kwamba mwananchi wa kawaida pia ataweza kufanikiwa katika hii sintofahamu.
Naam. Naam.
Tatizo ni kwamba aidha tushurutishe serikali yetu ili iweze kupeana ulinzi wa mazingira ya kazi za daktari.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kweli kabisa. Tunaarifiwa kwamba kuna simu hapa. Unanisikia? Halo?
Halo, habari.
Naam, salama. Tueleze Mushemi anapiga simu kutoka Nairobi.
Naitwa Mweshene kutoka Nairobi.
Sema.
Ndio. Sasa niko na swali mbili, comments kwa daktari na kwa wakili.
Naam. Naam.
One, daktari, samahani, ukiwa form 4, mlikuwa the same with all your colleagues. Alafu wewe ukaenda kufanya udaktari, mwingine akaenda kufanya engineer, mwingine akafanya architecture na mwingine akafanya chochote. Lakini on graduation wewe ulifanya kitu ambaye hawa hawakufanya. And that is something called the Hippocratic Oath in front of the public.
Uliapa.
Okay. Sasa hawa engineer hao wengine hawakuquote.
Uliapa.
What is the responsibility ya daktari when he takes the oath?
Uliapa. Hippocratic oath.
Okay? And what is the Hippocratic Oath? Ambapo inasema hii siri ambayo umepatiwa hii miaka yako 4, 5 umesomeshwa ni yako kupatia mtoto wako na to heal people regardless of any CBA issue.
Naam.
Haya, kwa huyo akili sasa nataka kuuliza.
Uliapa kwamba. Haya, swali la wakili.
Kwa huyo kile nataka kuuliza swali.
Naam.
Hii CBA tumesikia kama wananchi na nasikia hii CBA ilisainiwa on June 2013, 4 months into our new constitutional way of administration, ambapo there's a lot of chaos.
Naam.
Hii CBA ambayo ilisainiwa by a PS that left the next day or day after that, okay?
Naendelea kwa kusikia.
Would a PS sign a CBA where the government gives 300% kwa mtu? Historically never had, never done before. Would that be a CS or a minister or the president for that matter?
Okay, sawa sawa.
And was this a legal CBA because it was not registered? Ilikuwa CBA ambaye, is it a legal CBA so that now watu wakufe? Because more than 300 people are dead because of the doctor.
Asante sana Mushemi. Tumesikia amekuwa na maswali mawili. Swali moja ni kwako, anasema ulichukua ile Hippocratic Oath, uliapa kwamba kwa vyovyote vile utatoa huduma kwa wagonjwa, lakini sasa ndo hivyo, mbona umeacha kutoa huduma?
Naona swala la kiapo cha madaktari limetumika sana na wananchi kutushurutisha tuhudumie wananchi.
Naam. Naam.
Ni kwamba moja, watu wengi hawaelewi kuhusu na kile kiapo.
Naam.
Kile kiapo hata ukikisoma hakielezei kwamba ni cha kitambo sana, na hakielezei kwamba daktari anafaa kandamizwe, daktari anafaa afanye kazi kwenye mazingira mabaya, daktari anafaa asilalamike wakati anaona mambo hayaendi vile alivyo.
Naam. Naam.
Na mwanzo inasema kwamba tuangalie walimu wetu, watoto wao tuwachukulie kama mandugu na madada. Yaani ni mambo tofauti kabisa na vile mwananchi anavyochukulia. Lakini ni kwamba sisi kama madaktari, kulingana na masomo yetu na kujitolea kwetu, ni kwamba tukiwa na mgonjwa, kwa mfano ni wakati huu wa mgomo, inipate niko hospitalini na kuna mgonjwa, wakati ule kiapo kile kita apply.
Naam. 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 Utamhudumia.
Siwezi muache yule mgonjwa kwa sababu ya kile kiapo.
Naam. Naam.
Lakini kama daktari hayuko hospitalini, ni jukumu la serikali kuhakikisha mgonjwa yule anahudumiwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo serikali ndio inafaa ilete daktari ahudumie yule mgonjwa, lakini wakati daktari hayuko hospitalini huwezi mshurutisha na kiapo.
Naam. Naam.
Alafu kuna swali kuhusiana na CBA, uhalali wake.
CBA. Naam. Uhalali wake. Naam.
Sasa watu watasema kwamba CBA ilitiwa saini wakati kulikuwa na serikali mpya. Napenda pia wananchi wawe watu wenye imani nzuri.
Naam.
Ni kwamba ile CBA ilikuwa ni kazi ambayo inaendelea.
Naam.
Ilianza wakati kabla ugatuzi na ikaingia wakati wa ugatuzi. Kwa hivyo huwezi kuamka kwa sababu ya siku moja ugatuzi umeingia useme CBA si halali. Lazima, ndio maana Justice Mbaru akapelekewa ile kesi kuhusiana na uhalali wa CBA na akasema CBA bado ipo na wale watu ambao wanashindikiza ama wanahakikisha kwamba hii CBA haitekelezwi waitwe, na baada ya siku 90 kama hakuna mtu atakayekuwa amewajibika ikuwe registered vile ilivyo.
Naam. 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 Naam.
Uamuzi huo upo kwa kila mwananchi anaweza kusoma.
Naam. Unaweza kuzungumza kidogo kuhusu hayo wakili kabla tuendelee mbele?
Naam, nitakubaliana na daktari kwamba ndio yale CBA huwa haiwezi kwamba imefika mwisho na watu hawezi kuizungumzia. Ni kwamba hata kama kuna makubaliano huwa ni ya muda. Kwa mfano kwa muda wa miaka 10, miaka 5 mambo haya yataweza kutimizwa.
Naam.
Kwa mfano jambo la mshahara.
Naam.
Kama mshahara imeelekezwa ni vipi nyongeza zitakazofanywa ni kwa muda tu, haiwezi kuwa kwa miaka 50 au miaka 20.
Naam. Naam.
Huwa kuna muda uliokusudiwa. Pili, ndio nakubaliana na wananchi na nadhani hili ni changamoto. Je, daktari kuna labda masuala matatu ambayo yuangalia.
Naam.
Kwanza, yeye mwenyewe binafsi akiwa ni daktari lakini ni binadamu kama mtu yeyote, kwa hivyo ni lazima awe na fidia zake.
Naam. Naam. Naam.
Pili, ikawa kwamba ni lazima afanye kazi katika mazingara yanayofaa. Naam. Lakini tatu na muhimu, jambo lake la kwanza ni kwamba ni lazima akimu maisha ya mgonjwa.
Naam. Naam.
Jambo muhimu. Kama wewe itafika wakati ambapo umejipata katika eneo ambalo halina madawa kabisa, watu wanakufa, lakini una taaluma ya kuweza kuwasaidia, utawasaidia kwa sababu wewe umebarikiwa katika mazingira ya wananchi. Kwa sababu wewe kama unapeleka gari, lazima utataka mtu akutengezee gari, akuweke mafuta, akuoshe nyumba, akupikie, waelewa?
Naam. Naam. Naam.
Wewe ukawa unaishi katika mazingira haya.
Wale watu wakiwa na malalamishi yao, ambao kila mtu kila kucha lazima atakuwa na malalamishi, hakuna mtu atakosa malalamishi.
Naam.
Kwa hivyo madaktari, na ni kuwarai na kuwasihi kwamba lazima wasikose ubinadamu.
Naam. Naam. Usikose ubinadamu.
Kwa sababu gani? Ndio wanashurutisha serikali ambayo wanajua serikali hiyo ni ya mabwenyenye, serikali ambao wao wakiwa wagonjwa kama alivyosema wanaenda Afrika Kusini ama Uingereza ama nchi zingine, wanabaki hapa nchini na sisi na wale ambao ni machochole na hohehahe hawana lolote.
Naam. Naam.
Sasa ukandamizi huu ukiendelea, mtu anayeumia itakuwa inasemekana kwamba ni serikali, lakini ni yule mwananchi anayesema kwamba nchi hii tuna daktari, nina ndugu yangu na mtu ambaye ni daktari namjua.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo si rahisi kama kwa mwananchi kuelewa kwamba daktari ana taaluma ya udaktari, upevu wa kujua ugonjwa huu ni nini.
Naam. Naam.
Na leo hii wanasema kwamba kuna yale magonjwa ambayo yakitibiwa wanakosa namna ya kutibu yule mtu, sio?
Naam.
Kwa hivyo atakufa.
Naam.
Lakini kuna yale magonjwa madogo madogo ambayo kwa sasa watu bado wanakufa kwa sababu hawapeani huduma hizo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukiangalia katika hali ya maisha tulivyo, wananchi bado wanadhulumika upande wowote, hakuna anayefaidika.
Naam.
Wao watapata watakalo, lakini mwananchi ataendelea kuumia.
Naam. Ataendelea kuteseka.
Ikawa kwamba tabu ni nini? Nadhani kuna ukosefu wa ufasaha, the lack of wisdom. Na nitakupa mfano.
Naam.
Leo hii wewe kama watembea nyumbani, umpate babako amelewa, yuko chini hohehahe na yuko uchi, unaweza sema babangu, nitakuacha hapa hapa ndo kukicha asubuhi watu wakuone, usirudie.
Naam. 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 Utamfunika, utaficha aibu.
Ama pili useme babangu, acha nimfiche aibu.
Naam.
Mambo yote mawili ni sawa, lakini je, bora katika hayo mawili unayoyachagua ni gani?
Naam.
Tukasema kwamba lazima kuwe na busara ama ule ufasaha wa kufanya uamuzi. Kwa hivyo nadhani inafika wakati katika maisha ambapo unaangalia ufasaha wa uamuzi.
Naam.
Kwa hivyo ndo huyu bwana akawa yuuliza, je, nyinyi madaktari mnavyoona ni sawa kwamba mnapigana vita na watu ambao wao wenyewe hawaumii, wakiwa wagonjwa wataenda nje ya nchi, hawana haja hata na nyinyi.
Kweli kabisa. Kuhusu swala hili la viongozi na ufisadi na ubinafsi na jinsi shughuli inavyoendeshwa katika Wizara ya Afya, leo kumekuwa na malumbano ambapo Waziri wa Afya Cleopa Mailu na katibu wake Nicholas Muraguri wamekuwa mbele ya kamati ya Seneti kuhusu afya na kulikuwa na walitofautiana kidogo. Hebu tusikize maneno yao.
I'm just apologize for that misunderstanding in case that came and the perception that maybe there was a insubordination. Otherwise, we had all agreed on how the process should to continue, and we're in constant consultation, myself, our cabinet secretary, as a team leader. We also looked in other arms of government that were involved in negotiation. And I humbly apologize for that.
While I accept that, I want to say that a point of which is very clear. At no time did we discuss that change, which meant the principal secretary was not going to attend those meetings. And therefore, I want that clarification, but I accept I received a memo and it holds to me we have to move forward because we have a responsibility to take the ministry forward. We have mandates which are given through our appointment letters and respective authorities, and that is what we work with. And therefore, I want to assure this committee the import of that, in my view, and from where I stand as a cabinet secretary, doesn't affect how I'm going to steer that ministry the way forward. Every officer in the ministry has their space and will continue to enjoy my guidance to be able to deliver for Kenyans. That is what I want to say. Thank you.
Very well, I've listened to the Cabinet Secretary very carefully.
Thank you for accepting the apology, but there was also an overrider that at no time did you discuss the change. I leave that to His Excellency the President to sort out the mess in his government. But the committee has noted that there is a problem. Either sort out your problems or the country will sort out that problem for you. And when I talk of the country, I mean the president of this country,
The appointing authority.
the appointing authority.
Kama mnavyoona ndo hayo, kuna mvutano, kuna tofauti kati ya wale ambao wanaendesha wizara hiyo. Sasa mambo yatakuwaje kama hali ndi ilivyo hivyo katika wizara?
Na nadhani tumekuwa tukisema ya kwamba katika si sisi tuliogoma, ni Wizara ya Afya ndio imegoma. Na ukiangalia yale mabango yetu kuna vitu tumeandika pale, lakini ni dhahiri ya kwamba Bwana Mailu na Bwana Muraguri hawapikiki chungu kimoja.
Naam.
Sasa wanapopigana mafahali wawili, ziumiazo ni nyasi, na ndio maana tulikuwa twamuomba ama twamrai Mheshimiwa Rais kwamba ako na timu yake, lakini beki amepotea, namba 9 amepotea, timu yajifunga mabao yenyewe. Sasa kama kocha aidha awatoe, awapige sabu, awatoe, alete wachezaji wengine, ama kama yeye ni coach player kama George Weah, alivalie njuga swali hili, aingie uwanjani, manake Wakenya wanaumia.
Naam. Naam. Naam.
Na ile lawama ya kwamba ni madaktari, si madaktari waliogoma, ni serikali imegoma kumhudumia mwananchi, na mwananchi anafaa fahamu.
Naam. Wakili?
Uzembe katika kazi si jambo la kusherehekea.
Naam.
Ingekuwa rais mwingine, tuhuma kama hii mbele ya wananchi ingekuwa wakati mzuri sana wa yeye kuchukua hatua kuonyesha kwamba yeye anashikilia usukani kama alivyowajibika ama alivyowajibishwa na katiba.
Naam.
Lakini si jambo la kwanza kuona watu wakilumbana mbele ya watu kama tulivyoona, na rais hakuna jambo atakalolifanya. Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu ni wakati wa siasa. Ukitoa huyu ni kabla fulani, ukifanya huu utakosa kura, ukichukua hatua hii ndo hivyo. Sasa ikawa wewe wachukulia wewe mwenyewe utakavyojikimu kama kwa mamlaka yako kushinda kuhudumia mwananchi.
Naam.
Jambo la muhimu ni hili kwamba nadhani mwananchi anavyotaka ni kupata uongozi wa dhati.
Naam.
Kama kuna mtu alikosa kuwajibika kwenda katika mkutano, ni jambo la kawaida.
Naam. Naam.
Lakini je, madhara yake ni nini? Ikawa madhara yake ni hivyo tunavyoona leo, kwa sababu tu ya kukosa kuwajibika kwenda mkutanoni, lazima hatua ichukuliwe.
Naam.
Hatujaona hatua hiyo, na inaonekana kwamba katika hiyo wizara pia kuna hali ya ushindani, hali ya kutoheshimiana. Kuna Wakenya wengi sana ambao wanaweza kufanya kazi hiyo kwa kujitolea bila hata kutaka ule mshahara, bila kuwa na chuki, bila kuwa na kejeli tunayoiona sasa.
Naam.
Mkenya atakavyo ni kufanyiwa kazi, lakini tunavyoona ni kwamba rais anakubaliana, kama hatachukua hatua, anakubaliana na makosa yanayofanyika ambao sisi tunaelewa, lakini mwenye kura ndiye mwajiri.
Naam. Wazo lako hilo linanileta kwa swali langu la mwisho. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Je, swala hili, mgomo huu umegeuka na kuwa jambo la kisiasa, hasa ikizingatiwa kwamba kweli tunapiga kura baada ya miezi pengine 6 hivi? Pengine wewe.
Nadhani jambo hili tumeweza kulijibu hapo mbeleni, lakini ni kwamba mgomo wetu sisi haujachukua hauegemei pande yoyote ya kisiasa, lakini ni kwamba siasa ndizo zinazoongoza nchi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mgomo wenyewe ni una chembechembe za siasa, manake unahusiana na serikali, wafanyikazi ambao sisi pia ni serikali. Lakini ya kwamba mgomo huu umeegemea pande fulani ya siasa ama pande fulani ya siasa ama tunapendekeza mtu fulani awe hivi ama hivi, hilo si jambo ama si azma ya mgomo huu. Mgomo huu ni kwamba tunataka serikali iwajibike, ihakikishe ya kwamba mwananchi kwenye hospitali zetu anahudumiwa vizuri na anapata matibabu ambayo anafaa apate kama kutokana na nchi yetu na kulingana na rasilimali tuliyoko nayo. Ubadhirifu na mambo mengine na siasa mbaya yaishe, mwananchi afaidi. Hiyo ndo azma ya mgomo huu, lakini siasa si jambo letu.
Asante. Naam. Daktari anasema siasa sio jambo lao, lakini je, swala hili limeingizwa katika siasa ama siasa imeingia katika mgomo?
Naam, nadhani kuna semi kwamba kama vile Rais Moi alivyokuwa akisema kwamba siasa mbaya maisha mbaya.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba Hili lote linalofanyika saa hii ni siasa.
Naam.
Kwa sababu kuna watu wanakaa wakifanya uamuzi wa kisiasa ama wamekuwa katika mamlaka hayo kwa kupitia njia ya kisiasa, ama wanafikiri kwamba kuna watu ambao tukifanya uamuzi huu kisiasa tutapata points, tutapata kura wakati huu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo labda unaweza kushutisha madaktari kwa dhati, alafu baadaye ukae nao uambie mwataka nini, nitawapa mtakacho.
Naam. Naam.
Ushapata si ya kisiasa.
Naam. Naam.
Kuna wale leo hii nimewaona katika TV, katika kotini, na tumekuwa na wao, wao ni wanasiasa na wametoa mdomo kwamba wao wanasimama kidete na madaktari kwa sababu wanajua kwamba kisiasa inawapa upato zaidi katika labda umaarufu wao.
Naam. Naam.
Je, katika maisha tunaweza kusema kwamba maisha haya haambatani na siasa? Nadhani kila siku tunalofanya, mazingira yetu ni ya kisiasa, aidha katika siasa ya mashindano ya kivyama ama katika mazingira yetu ya kifamilia, ni aina fulani ya siasa ya kujishirikisha katika siasa.
Naam. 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 Mhm.
Kwa hivyo mgomo huu, kwa kusema kweli, kuna mambo fulani ambayo lazima yatimizwe, ambayo moja kwa moja yanahusika na mazingira ya huduma za afya na daktari, ikawa kwamba hilo lazima liangaliwe.
Naam. Naam.
Lakini kwa sababu ni mwaka wa siasa na ni mwaka ambao kila mtu ajitetee kisiasa, lazima ujiuze ili kusema kwamba niko katika serikali ama nikiendelea katika serikali, je, nina uwezo gani nikipata shida kama hii ambao madaktari wanao matakwa yao, nitafanya nini?
Mhm. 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 Naam. Naam.
Ndio ikawa kwamba siasa ni muhimu. Nakumbuka kwamba ule uamuzi utakaofanywa madaktari, yale matakwa yao, uamuzi wao ni nini, itakuwa uamuzi utakaofanya na wanasiasa.
Mhm.
Kwa hivyo ndiyo ipo siasa, lakini kuna mambo fulani ambao moja kwa moja yanaweza kutofautishwa na siasa ambayo kwa sasa inaendelea kukithiri.
Naam. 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 Asante sana wakili na pia daktari, nimewashukuru sana kwa muda wenu, mmefafanua masuala hayo na mmetuelezea maoni yenu ya kisheria na ya daktari. Mgomo unaendelea siku ya 73, wamepewa muda wa siku 7 kutafuta suluhu kwa swali hili ambalo kwa kweli limewaathiri Wakenya wengi wa tabaka tofauti. Mtazamaji, majadiliano yetu yanakamilikia hapo kwa leo. Tena ningependa kuwashukuru sana wageni wetu hii leo. Kabla ya kuondoka na kurejesha kwake Jen.
Asante sana Jamila Mohamed. Na watazamaji wa Kenya kwa jumla wamezungumzia swala hili, wamechangia kwa wingi. Na kuna Rogers Orena anasema inapokuja katika shida tuko sawa, hakuna mgonjwa au daktari wa Jubilee au CORD. Na mwingine hapa Aimbert Murira anasema kama Wakenya tumechoshwa, wamechoshwa kabisa. Na anasema if we demand systems be clean, that's all we want, anasema kwa lugha ya Kimombo. Na Christine Karasha anasema kusimamia haki zetu kama wananchi wa Kenya na hasa mwaka huu wa uchaguzi, tuungane, umoja ni nguvu. Mairima anasema huu mgomo unachochewa kisiasa, tafadhalini tuzingatie Wakenya ambao hawajiwezi, rudi kazini, anasema hivyo. Bob Owino anasema madaktari wawache siasa, watutibu na wasitibu wao wanaowalaumu. Maoni yenyu mtazamaji. Ann Max anasema, ama nitaweza kumruka Ann Max nisome Samuel Mutuma anasema madaktari ni wa muhimu sana, kwa hivyo waongezewe mishahara. Na mwisho tu kabisa, mwelekezi Jesse Raduma anasema madaktari wa Kenya wametumiwa na kudharauliwa na serikali pamoja na wananchi sababu ya kula kiapo. Basi ni maoni yenu, tunasema shukran sana kwa kuchangia katika mada yetu ya leo. Tumekuwa tukizungumza kuhusu mgomo wa daktari ambao umeingia siku ya 73 hii leo. Tunakwenda mapumzikoni, kisha baada ya muda usio mrefu nitarejea na mwenzangu Jamila Mohamed atakuwa amesimama hapa, usikae mbali.
Hello.
Mambo?
Poa babe.
Hebu vaa, nataka kupeleka place hujai kuwa.
Unanipeleka leo?
Eh, sahi sahi nataka kukuchukua.
Okay, sawa.
All the way to I'ma pick you up in a Cadillac like a gentleman, bring it glamour back, keep it real to real in the way I feel. I could walk you down the aisle, I wanna do you like Michael, I wanna kiss you like Prince. Let's get it on like Marvin, yeah, like Hathaway. Write a song for you like this. You're over my head, I'm out of my mind, thinking I was born in the wrong time. Stop and rewind, everything is so throwback, yeah. Baby, you're so classic.
Lucy, halo. Nimekuja hapa kwa IEBC kukata kura.
Chukua kura.
Kura yako Haki yako.
Sema kitambo. Let's get together.
Unajua kuna mmoja hapa amenifurahisha na Kevin Von anasema hiyo sehemu iseme imenifurahisha pia, madaktari hao saba wa KMPDU waliponea siku ya wapenda nao.
Nasemaje? Wapenda nao kulazimika kununua maua, kupeleka mtu date nini.
Haya basi mtazamaji, ni hayo tu katika NTV Sasa. Naitwa Jane Ngweri, mwenzangu ni Jamila Mohamed. Tunakuacha na
Gumzo ya leo. Kwa heri.
Wengine hao vijana wangefaa kufuatwa, waangaliwe kama wako na wamefikisha miaka za kuchukua ID, wapewe ID.
Jubilee hawajawapa
Sidhani kama hawana.
NASA.
Kuna ID? Hawana ID, wapewe ID.
Nasikia gumzo ya kwamba siku za kurejesta ziongezwe, lakini nashangaa kwa nini ziongezwe, maana kwenye kiasi cha wiki moja nilipokuwa hapa, unaona hapo kwenye maeneo ya kwenda kujiandikisha, hao wenye wanaandikisha hata wanapiga miayo tu, wanapumzika, la maana wanalolifanya hakuna. Hatujitoi mhanga kwenda kuchukua hizi kura ama kuhakikisha ile confirmation kwamba jina langu bado lipa, ila tunalalamika.
Tutabaki hapa Kisumu. Sasa ni jukumu letu sisi kama wana Kisumu Tulinde amani, sababu wanasiasa wataisha, sasa tutaisha, watarudi Nairobi, sio watatuacha hapa Kisumu.
Tulinde amani.
Sasa ni sisi ndio kulinda amani.
Amani iko kila mahali, Mosa hapa Kisumu tuna amani, lakini chenye nafanyika mimi siungi mkono serikali ya Jubilee kwa hapa Nyanza hakuna anything they've done for us.
Lazima tuhubiri maneno ya amani, kwa sababu sisi kama vijana ndio huwa tunatumiwa, na wakisatumia sisi wanaenda na wanapotea. Wengine wanapoteza maisha yao, wengine wanakimbia hawapati makazi wa kuishi, wengine pia hawana mahali wanafanyia kazi.
Sikia mwenye anaongea juu ya amani. Hawa wanasiasa wanakuja na pesa, wanakuja na sera, lakini hakuna mwanasiasa hata mmoja tumesikia akieneza amani. Kisumu ni hotspot kabisa ya vita wakati wa siasa. Kama wakati huu unapata mtu anatolewa ati hana kura na anakuja anapigwa tena, na hakuna mwanasiasa hata mmoja mwenye asaongea juu ya vitu kama hivyo.